Tayari mambo yamekuwa mazuri, na pia kuna barabara kutoka Nyasato mpaka Jinjimili bila wasiwasi. Asanteni sana. Tunao ujenzi wa sekondari yetu ambayo ni maamuzi sisi Wananyasato, ni maamuzi ya Wananyasato. Tulijenga awamu ya kwanza madarasa matano ya nguvu ya wananchi. Hapo vipi? Hapo vipi? Serikali ilitoa fedha ya kukamilisha ujenzi huo milioni 14. Hapo vipi? Serikali imewahi kutuunga mkono ikatoa milioni 14 kwa ajili ya ukamilishaji wa madarasa hayo matano. Tuko pamoja? Serikali Mbunge alipofika mara ya mwisho hiyo aliacha mawazo ya kutujengea maabara. Alileta mifuko 100, Mbunge alileta mifuko 100 kwa ajili ya ujenzi wa maabara. Tulishirikiana naye tukajenga maabara. Leo hii maabara inakamilika. Vipi wananchi pale, ni kweli uongo? Serikali imeleta milioni 80 kwenye maabara kwa ajili ya ukamilishaji wa maabara hiyo. Tuko pamoja? Serikali ya CCM ya Mama Samia hakurudi nyuma, akasema kwamba kwa kuwa na Nyasato wamejitahidi, wameleta jitihada zao katika eneo lao la kufurahia, wanataka watoto wao watoke karibu na shule, nyumbani karibu na shule. Alileta milioni 40. Milioni ngapi? Milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa mawili.
Kwa hiyo ndiye rais wetu wa awamu ya sita wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Aliniambia ukifika Nyasato wape salamu kwamba nawasalimia, nipo naendelea kufanya kazi nao wananchi wa Tanzania. Wangapi mnapokea salamu za Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan? Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu zangu wapendwa, kazi ambayo mmeifanya watu wa Nyasato ni kazi kubwa ya kukumbukwa. Nianzie hapo. Kijiji hiki kilikuwa kigumu, tukaamini kwamba kijiji hiki ni kigumu, kina matatizo. Kumbe kijiji hiki ni kijiji kizuri, hakina matatizo. Kilikuwa kinadai haki kwamba kwa nini tukajenge mahali fulani, tulijenga Shishani tumetoka, twende tena Kabale tutatoka, sisi tutajenga lini? Wakaleta leta mambo, nasema nyinyi mko tayari eh? Jengeni shule. Na wapongeza, mmejenga shule. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na mimi nataka niwahakikishie mmekuwa wa mfano katika kata ambazo zimejenga shule kwa haraka katika vijiji. Kijiji cha Nyasato mliamua kufanya mipango ya ujenzi wa sekondari kwa haraka sana. Tumekuwa nanyi, tumeunga mkono, tumekuwa nanyi, tukaleta fedha, tukamalizia madarasa, shule tukafungua. Tumekwenda hivyo hivyo kama ambavyo diwani amesema, tumetafuta milioni 80 kwa ajili ya maabara ili watoto wetu wasome masomo ya sayansi. Na mimi nikuombe Mheshimiwa Diwani, inachelewa maabara, Nachelewa, tuna muda mrefu, milioni 80 zimekuja. Naomba ikamilike haraka ili watoto wetu iweze kuwasaidia. Tunataka wataalamu wa sayansi na ndio walioko kwenye soko sasa. Kwa tukipata maabara watoto wakasoma masomo ya sayansi, wakawa wanakwenda maabara wanajifunza kikamilifu, tunaweza kupata watoto wazuri sana wa Nyasato ambao wanaweza kuisaidia nchi. Hata hivyo, hatukuishia hapo. Wakati tuko kwenye bajeti yetu mwaka jana, kama mlinisikiliza vizuri, niliongelea upungufu wa madarasa katika wilaya yetu ya Magu. Tulikuwa tunahitaji tupate bilioni 2 na milioni 700, lakini serikali ikatuona ikatupatia bilioni 2 milioni 400 na milioni 60. Tumejenga madarasa 123 yakiwemo ya kwenu ambayo tulileta milioni 40, madarasa mawili. Kwa tunaishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuendeleza mpango ule ule ambao ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi iliusema kwamba tutatekeleza hayo. Pigieni makofi Mheshimiwa Rais wetu. Tukaona bado mnayo shida kwenye sekondari yenu, choo, wanafunzi, idadi ya wanafunzi ambao wataingia na waliopo kwa choo kilichopo hakiwezi kutosha. Jana tumewaingizia milioni 11 kwa ajili ya ujenzi wa choo. Jana hela zipo. Kwa hiyo tunataka shule yetu hii ya Nyasato iwe shule bora. Kazi yetu sasa ni kutafuta walimu wazuri. Tunajua walimu tuna upungufu wa walimu, lakini serikali hivi punde itatoa tena ajira za walimu ili tuhakikishe kwamba angalau shule hizi ambazo tunazianzisha zinakuwa na walimu wa kutosha. Ndugu zangu, ukitoka kwenye shule, Mheshimiwa Diwani amezungumza hapa na wataalamu wamenieleza kwamba tumechimba kisima kirefu hapa, kina maji mengi sana. Mtaalamu wetu, kina lita ngapi kwa saa? Kina lita 13,400. Kwa hiyo nadhani kama wataweza kabisa wakatengeneza tenki, kwa sababu kuna mlima hapa, yakapandishwa halafu yakashuka, tukatengeneza DP pamoja na watu wengine kuvuta kwenye makazi yao, tutakuwa tumemaliza kabisa tatizo la maji hapa Nyasato. Wamekuja wameshatathmini tayari. Kazi yangu na kazi ya diwani ni kutafuta fedha. Ili naomba mtuachie twende tutafute fedha. Ndugu zangu, ninajua umeme una matatizo na wengine wameshalipia bado hawajawekewa. Naye mtaalamu hapa, msimamizi wa REA, kama litajitokeza tutampa kazi ya kufafanua vizuri. Lakini niendelee kusema tu kwamba tunatafuta fedha kwa ajili ya kuimarisha miundombinu ya barabara pamoja na miundombinu mingine. Lakini kuna jambo ambalo linakuja mwezi wa 10, amejaribu hapa kudokeza katibu wetu wa CCM wilaya. Nchi zote duniani kila inapofika kila inapomalizika miaka 10 huwa zinafanya sensa.
Zinahesabu watu wake. Kwa mwaka huu tunahesabiwa mwaka uyo tulebarwa bamayo na bababa ili kujulikana kwamba Wananyasato wako wangapi, wana Magu wako wangapi, wana Mwanza wako wangapi, na Tanzania tuko wangapi. Tunapoandaa mipango ya maendeleo huwa inaangalia watu, idadi ya watu. Kwa hiyo niombe sana mwaka huu, kwa hali hiyo niwaombe mwaka huu tusipotoshwe. Watakuja wataeleza, lakini tusipotoshwe, na tutahesabiwa wakubwa wote na watoto wote waliopo, mpaka na yule ambaye atazaliwa siku hiyo hiyo. Ndugu zangu watu wa Nyasato, kwamba leo Magu tunahesabiwa kwamba tuko watu laki ngapi? 4. Kumbe tuko zaidi ya watu 400,000. Kwa hiyo mgao tunaopata wa fedha za maendeleo unaweza kuwa ni mdogo kuliko idadi ya watu tulionayo. Sasa kwa swala la kuchanja haliasili chochote. Kuchanja ni kukinga. Kwa niombe tu wale ambao tunajua afya zetu ni muhimu, tuchanje. Kuchanja ni kukinga. Wataalamu wanatuambia heri kinga kuliko nini? Tiba. Kwa msije mkapotoshwa sasa